Michael Carrick anaifanya Manchester kurudisha heshima yake kwa sasa, ushindi mara tatu mfululizo katika mechi zake tatu za kwanza dhidi ya Arsenal, dhidi ya City, dhidi ya Fulham zinaifanya Manchester kurudi kwenye heshima, na sasa momentum iko upande wa United. Leo ni vita dhidi ya Spurs, timu ambayo inaonekana ni dhaifu lakini bado ni hatari, inaweza kuleta mechi ambayo ya ushindani. Sasa tuangalie taarifa muhimu kutoka kwenye hizi timu. Michael Carrick anaweza kutupa nini? Tutarajie nini kutoka kwake? Lakini je, Manchester wanaweza kutumia udhaifu wa Spurs? Tuangazie hayo yote, na mwisho wa video hii nitakupa utabiri wangu kuelekea mchezo wa leo, mambo yatakuwaje, na wewe pia andika wa kwako. Kwanza kabisa tuangazie taarifa za majeruhi. Kwa upande wa Manchester United itaendelea kumkosa Patrick Dorgu, lakini pia Mason Mount ataendelea kukosekana na Matt de Ligt. Spurs wao watamkosa Bentancur, Richarlison na bado hakuna uhakika wa Cristian Romero kama atacheza mchezo wa leo. Spurs na United wamekutana mara 67 kwenye head to head za ligi kuu ya soka nchini England. Manchester akishinda mara 39, Spurs akishinda mara 13, sare 15, na hii ni michezo ya ligi peke yake. Kwenye mechi za hivi karibuni, Novemba 8, 2025, mechi ya kwanza ya ligi, timu hizi zilienda sare ya goli 2-2, huku mchezo wa mwisho wa ligi ya msimu uliopita Spurs waliweza kushinda kwa goli 1-0. Kwa ujumla, Manchester amekuwa kinara wa kushinda mechi nyingi dhidi ya Spurs, lakini leo ni mchezo mwingine ambao una makocha tofauti. Manchester chini ya Michael Carrick, Spurs chini ya Thomas Frank. Ukiangalia Spurs kwa siku za hivi karibuni wamekuwa dhaifu sana. Ukikumbuka mchezo uliopita dhidi ya City katika kipindi cha kwanza walikuwa wabovu, walikuwa wabaya sana, hawakuweza kuwa katika wakati mzuri na walijitengenezea matatizo wenyewe. Walijaribu kucheza kutoka nyuma, lakini mambo hayakuwa upande wao. Kipindi cha pili Spurs walibadilika dhidi ya City na angalau wakaweza kupata sare ambayo ilipata. Spurs wana wachezaji wengi ambao wana ubora, lakini chini ya Thomas Frank mambo yamekuwa yanaenda ndivyo sivyo. Sasa leo ni wageni pale machinjioni kwa zamani OT kwa kabili Manchester United ambao kwa sasa fomu yao iko vizuri. Ukiangalia Spurs wao wako nafasi ya 14. Manchester, swali pekee la kujiuliza ambalo Carrick anapaswa kutujibu mashabiki ni kwanza, je, kikosi kitabadilika? Kwa maoni ya watu wengi, kama wanasema kikosi kinapaswa kusalia vile vile, kama haijaribika basi hamna haja ya kutengeneza. Sehemu ya ushambuliaji, Amadi, Mbeumo pamoja na Cunha wamefanya vizuri sana kwenye michezo iliyopita. Sesko pia naye akiingia amekuwa akifanya vizuri, lakini hapa anapaswa kubaki na Cunha, Amadi pamoja na Bryan Mbeumo. Ni kama vile ambavyo ilitokea mechi dhidi ya Arsenal ama dhidi ya Fulham, na inaonyesha sehemu ya ushambuliaji kwa sasa haina changamoto. Chini yao akiwepo Bruno wamekuwa wakitengeneza mapishi mazuri sana. Ulinzi bado ni jambo ambalo limekuwa imara sana kwenye michezo mitatu iliyopita. Maguire pamoja na Martinez wamefanya kazi ya ziada. Kobbie Mainoo na Casemiro wamelitengeneza balance nzuri ya timu na wamekuwa wakifikia mashimo kwa kiasi kikubwa. So mchezo wa leo dhidi ya Spurs hakuna haja ya kubadilisha chochote hapo. Sehemu muhimu zaidi ni Manchester kufanya pressing ambayo itawapa Spurs maswali ya kujiuliza, na hapa ndipo pale ambapo je, Manchester itatumia udhaifu wa Spurs mapema zaidi kuweza kupata magoli. Nafasi ni kubwa sana kwa Manchester kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Ikiwa Manchester itaweza kutumia dakika 15 za kwanza vizuri zaidi, itasababisha Spurs kuchanganyikiwa kama ambavyo walidata kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Man City. Basi tunaamini hata mchezo wa leo wa Spurs wana nafasi ya kuchanganyikiwa mapema zaidi. Kwa madhaifu ya ulinzi ya Spurs, madhaifu ya kiungo ya Spurs yanaweza kuwapa Manchester nafasi ya kupata magoli mapema zaidi, na anakosekana pia mtu muhimu kama Romero ambaye bado hakuna uhakika wa kucheza siku ya leo. Ni jambo ambalo litawapa washambuliaji wa Manchester kuweza kuwasumbua zaidi Spurs. Hii ni mechi ambayo Carrick hapaswi kutumia nguvu zaidi nyumbani Old Trafford kwa sababu hana cha kubadilisha, bado ana nafasi nzuri ya kuweza kupata magoli kwa wachezaji ambao anaweza kuanza nao. Mfano, ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Fulham, bado Sesko alianzia benchi na confidence ilikuwa juu, hata alipoingia timu ilipata matokeo. Kwa hiyo hakuna haja ya mabadiliko sana. Lammens golini, lakini bado Maguire wataanza na Luke Shaw pamoja na Diogo Dalot.
Utabiri wangu, nafikiri hii ni mechi ambayo Manchester atapata magoli kuanzia 3 na kwenda mbele, kwa sababu huu ni wakati ambao timu inaonekana imekuwa bora, kocha bora, pamoja na mfumo ambao unawafanya wachezaji kuwa bora. Ni jambo la kuweza kudhibiti mpira kwenye dakika 15 za kwanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia 90 kwa ujumla kuweza kupata matokeo. Kikosi inapaswa kuwa kile kile, na namna ambavyo Thomas Frank atakuja, basi ni rahisi kwa Michael Carrick na wachezaji wake ambao kwa siku za hivi karibuni wameweza kuwa na mfumo mzuri zaidi. Niambie maoni yako hapo chini, tunashinda ngapi leo dhidi ya Spurs? Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa United Insider.